Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kujifunza kupitia mada ya kusudi la maisha yako, na leo tuendelee na kipengele chenye kichwa cha somo, nini mapenzi ya Mungu kwako? Mara iliyotangulia tulijifunza kwa ujumla mapenzi ya Mungu ni nini kwa ujumla, kwa sababu kuna sintofahamu juu ya mapenzi ya Mungu ni nini kwa ulimwengu. Baada ya kujua mapenzi ya Mungu kwa ujumla ni nini, sasa tuone mapenzi ya Mungu kwako wewe ni nini. Na nitasoma kwenye Luka 22:41 mpaka 42. Na kabla sijasoma nielezee kwamba mapenzi ya Mungu ndiyo makusudi ya Mungu. Kwa mara nyingine tutatumia maneno haya mawili kwa kubadilishana. Kwa sababu mapenzi ya Mungu, the will of God, ndiyo makusudi ya Mungu, ndio purpose, the purpose of God for your life. Kwa hiyo hapa tunaona mapenzi ya Mungu kupitia Yesu. Yesu alipokuja duniani alikuja kutimiza excuse me, alikuja kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Okay. Luka 22:41 mpaka 42. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako, niondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Maana kulikuwa na mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya Bwana Yesu hapa duniani. Mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya Bwana Yesu hapa duniani yalikuwa ni Yesu aje duniani afe kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu. Akishayamaliza hayo mapenzi yake, mapenzi ya Mungu kwake, basi anarudi katika sehemu ambayo alikuwa amepewa, anarudi katika nafasi ambayo alikuwa nayo hapo mwanzo. Na maombi haya Bwana Yesu ni maombi ambayo yako katika distress. Yesu alijua mapenzi ya Mungu kwake hapa duniani. Ni namna ya maombi ambayo watu wengi sana huwa wanaomba. Anasema, kikombe hiki kiniepuke. Yaani kwa mapenzi yangu mimi ningetamani hiki kikombe kiniepuke. Sipendi kufanya hiki ambacho umekusudia nikifanye. Sipendi kuyatimiza makusudi ya maisha yangu hapa duniani, lakini sienendi kwa mapenzi yangu hapa duniani. Kwa alikuwa naomba kama inawezekana kikombe kile kimwepuka. Kikombe kipi? Kikombe cha kuichukua asili ya dhambi kwenye mwili wake. Sababu mwili wa Yesu ni mwili mtakatifu, ni mwili ambao haukuwa na waa, haukuwa na doa, haukuwa na dhambi. Kwa hiyo ile tu kuja kuishi hapa duniani kwa miaka ile aliyoishi ilikuwa ni limitation kubwa sana kwa Mungu. Maana Yesu ni Mungu mwenyewe. Mungu ameji-extend kwa kuja hapa duniani ili aishi kama mwanadamu. Kwa hiyo ile tu ilikuwa ni uncomfortable kwa Yesu muda wake wote alioishi hapa duniani. Kwa hiyo alikuwa hayapendi yale maisha. Sasa kufikia culmination ya kwamba sasa anatakiwa autoe ule uhai wake. Anatakiwa sio tu kutoa uhai, bali pia sasa aichukue dhambi ya ulimwengu kwenye mwili wake. Achukue maovu ya ulimwengu kwenye mwili wake. Achukiwe na baba yake kwa sababu baba anaichukia dhambi. Achukue laana ya ulimwengu kwa sababu alikuja kuchukua dhambi ya ulimwengu, alikuja kuichukua laana ya ulimwengu. Hayo ndiyo alikuwa mapenzi ya Mungu kwa Yesu. Na mahali pengine Bwana Yesu anasema, je, kama ninajua mimi mapenzi ambayo Baba amekuja amenituma nije niyafanye hapa duniani, kuna haja ya kulalamika? Siwezi kulalamika kwa sababu hicho ndicho alichokikusudia kwa ajili ya maisha yangu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu kwa Bwana Yesu ilikuwa ni kuja kuichukua dhambi ya ulimwengu, kufa, kuichukua ile dhambi ya ulimwengu, Kuchukua nafasi yangu mimi na nafasi yako wewe, kutukomboa kutoka katika uharibifu huo wa dhambi. Kwa hiyo pengine maombi tunayoyaomba wakati mwingine huwa si sawasawa na mapenzi ya Mungu. Si mapenzi ya Mungu. Wakati wote tukiomba, wakati wote tukiwa na ushirika na Mungu, ni vema tukayajua mapenzi ya Mungu, ili hata tukiwa tunafanya hayo maombi tunaendelea na shughuli zetu kwenye maisha, tusiende nje ya yale mapenzi ya Mungu. Yaani kusomea katika Waefeso 4 sura ya 15 mpaka 18, nasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, ili kama watu, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Na kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo, ambamo mna ufisadi, bali mjazwe na Roho. Kwa hiyo mapenzi, kuyafahamu mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako ni swala lisilokuwa na jenzia, yani lisilokuwa na competition. Ni swala la msingi kabisa. Mtu asiyefahamu mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yake anapoteza muda hapa duniani. Kama unaishi siku zote hujawahi kujua mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako, hujawahi kujua ni kwa nini Mungu alikuumba. Neno la Mungu linatueleza hapa, tusiwe kama watu wasiokuwa na maarifa, tusienende kama watu wasiokuwa na ufahamu, wasiokuwa na hekima. Hekima ya Mungu kwenye maisha yetu ni kuyafahamu mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Bwana kwenye maisha yetu. Kama umeyafahamu mapenzi ya Bwana kwenye maisha yako, kuna nyongeza hapa nasema, msilewe na mvinyo, msiupoteze wakati, muukomboe wakati, kwa sababu huu wakati hautoshi. Hautoshi kuyatimiza yale mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo inabidi tuukomboe, kwa sababu si tu kwa sababu hautoshi, bali pia kwa sababu yule adui anafanya jitihada za kutosha, anafanya jitihada zote, anatumia kila fursa anayoipata, anatumia kila mtu, anatumia kila mazingira yaliyopo kwenye maisha yako ili aweze kukuchelewesha usitimize yale mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, usiyafanye yale mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa kuukomboa wakati, kwa sababu zama hizi ni zama za uovu. Kama umesikia toka mwanzo tunajifunza, sasa hivi inakupasa uwe umekwisha fanya maamuzi, umekwisha kufika mahali pa njia panda, pa mkabala, kwamba nakwenda mwelekeo huu au nakwenda mwelekeo huu. Usiupoteze tena wakati huu uliopewa. Mungu amekupa kipindi cha kuishi hapa duniani, uyatimize mapenzi yake kwenye maisha yako hapa duniani. Usiendelee kusubiri, kwa sababu utakapojua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, utaanza kwanza ku-align na yale mapenzi ya Mungu, na haitachukua, sio kitu cha kuchukua wiki moja, mwezi au miezi michache ili uweze kujifunza uanze kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ni process ndefu sana ambayo inahitaji wewe ubadilike, uweze kualign na yale mapenzi ya Mungu na mambo ambayo Mungu ameyaweka kwenye maisha yako. Mambo yaliyofanyika kwenye mwili wako nje ya mapenzi ya Mungu ni mengi. Kwa hiyo mpaka hayo yabadilike, uanze kuchukua hatua kuelekea kuyatimiza yale mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Unakumbuka nilikwambia katika kipengele kilichotangulia, mapenzi ya Mungu ni perfect, acceptable na good. Yaani ni makamilifu, yanayokubalika na ya kupendeza. Ndio mapenzi ya Mungu hapa. Na nyongeza hapa ni kuonyesha kwamba kujazwa na Roho Mtakatifu ni mapenzi ya Mungu kwako, ili uweze kuyaishi maisha ya wokovu hapa duniani.
Haiwezekani basi pasipo kujazwa na Roho Mtakatifu, pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huna muda mwingi wa kusubiri ukasema ngoja nisubiri kidogo, labda nikifika miaka kadhaa, miaka ya uzeeni. Biblia inasema usisubiri, kwa sababu zitakapofika hizo zama za uzeeni utajilaumu tu, utaanza kushangaa, utaanza kusema kwa nini sikuyafanya haya mapenzi ya Mungu toka zamani. Kama vile mimi nilivyoanza kufundisha nikisema huko mwanzoni ningejua kwamba kumbe Mungu alikuwa na mapenzi, alikuwa na makusudi na maisha yangu, ningeishi maisha tofauti sana, na wakati huu ningekuwa nimekwisha chukua hatua kubwa sana kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu. Mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako yatatimia ukikubali. Ni Mungu mwenyewe anayewajibika, anawajibika kuhakikisha mapenzi yake kwenye maisha yako yanatimia. Nikuonyeshe tena kidogo Bwana Yesu alichokigundua alivyokuwa akija duniani. Na hii sasa hakuisema mwenyewe, ilitolewa kama neno la unabii. Tunaliona Mfalme Daudi akilisema, lakini tutasoma ikiwa imeandikwa kwenye Waefeso, kwenye Waebrania, samahani, kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 7. Anasema, ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako. Ukisoma mistari inayoendelea, anasema ulinitengea mwili, na fahamu kwamba ulinipa huu mwili, uliniandalia mwili hapa duniani, ili nikija hapa duniani niutumie ule mwili kuyafanya mapenzi yako, kuyatimiza mapenzi yako. Kwenye ule mstari tumesoma hapo mwanzoni wa Waefeso sura ile ya 4, kuna kipengele kinaelezea msilewe na mvinyo. Kwa hiyo kulewa na mvinyo ni kitu kimojawapo ambacho kina replace mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Si mapenzi ya Mungu wewe uwe ni mtu wa kulewa na mvinyo. Si mapenzi ya Mungu kwako kabisa kabisa. Mapenzi ya Mungu kwako ni kwamba ujazwe na Roho Mtakatifu, na ukishajazwa na Roho Mtakatifu unakuwa unaanza kulitimiza lile kusudi ambalo Mungu alikuumbia kwenye maisha yako. Kunakuwa na sababu ya wewe kufanya kitu kwenye maisha yako. Niishie hapa, alafu nikija kuendelea nitaonyesha watu tofauti ambao waliyajua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao katika Biblia, wakaanza kuyafanya na matokeo walioyapata. Kwa sababu nataka nisisitizie kwamba katika kuyafanya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako kuna matokeo, na matokeo hayo utayaona yatakuwa mambo ya Mungu kwenye maisha yako, si mambo ya wanadamu.